Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hii ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ndio kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Hakikisha maneno ambayo yameandikwa subscribe. Karibu.
Kamera yetu ya mwandishi siku hii ya leo imekumulikia kunako viunga vya Young Africans. Hawa bwana walizaliwa mwaka 1935 na makao yao makuu ni hapo Kariakoo. Sasa huko kunako viunga vya Young Africans, Moloko wa Young Africans kutimkia huko Singida Fountain Gate kwa mkopo. Ni kwa nini anatimkia huko? Je, hajaonyesha kile ambacho kimemleta ndani ya Young Africans ama nini kimemsibu, nini kimemkumba? Sasa nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kukuletea undani wa taarifa hii, undani wa huyu bwana wa kumuita Jesus Moloko ambaye anafanya vizuri sana pale Young Africans, lakini unajua tena mambo ya upepo, upepo unaweza ukapita ukapita na wewe. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo bwana, kila taarifa utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Yaani kila tunapoiweka basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa nisikupotezee muda, nisikupotezee wakati, twende moja kwa moja katika taarifa ya kumhusu mtu mzima kuitwa Moloko ambaye zinahusisha tetesi mbalimbali za yeye kutimkia huko Singida Fountain Gate kwa ajili ya kwenda kwa mkopo. Habari kamili bwana ni kwamba inaarifiwa kuwa klabu ya Young Africans imeanza mazungumzo na klabu ya Singida Fountain Gate juu ya kumwachia mchezaji wao Jesus Moloko kwenda kwa Walima Alizeti kwa mkopo wa muda wa miezi 6 tu katika dirisha hili dogo. Moloko anatarajiwa bwana kupunguzwa kwenye kikosi cha wananchi ili kupisha nafasi ya wachezaji wa kigeni katika dirisha hili. Mara baada ya utambulisho wa winga wa zamani wa Simba Sports Augustine Okrah uliofanyika siku ya tarehe 31 mwaka jana, mwaka 2023, akitokea klabu ya Bechem United ya Ghana. Augustine Okrah akiwa na klabu ya Bechem United msimu katika ligi kuu ya Ghana amefanikiwa kufunga magoli 9, wengine wanaita kenda, akiwa kinara wa ufungaji katika mzunguko wa kwanza wa ligi akiwa amefungana na Isaac Mintah kutoka Aduana Stars ya Ghana. Je, ni sahihi kwa klabu ya Young Africans kuachana na Jesus Moloko au nani ungependekezwa kati ya wachezaji wa kigeni aweze kuachwa kwa ajili ya kuacha nafasi ya maingizo mapya? Hilo ni swali tunakuachia mtazamaji wetu. Kama una majibu yake basi dondosha hapo chini ili tuweze kufahamu wewe unadhani ni yupi katika wale wachezaji wageni basi anapaswa kuweza kupitishiwa panga hapo ukiachana na Moloko kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Young Africans. Je, aendelee kuondoka Moloko ama kuna mwingine ambaye anastahili zaidi ya Moloko? Hii ni kamera mwandishi, langu jina si jingine ni Alex Mavindi, mjukuu wa Mavindi. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hapa ndio sehemu pekee, kama ulikuwa ufahamu, sehemu pekee ambapo kamera mwandishi tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, lakini kupitia kamera mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, zikiwa na ukweli na uhakika. E bwana we, mjukuu wa Mavindi anaongea sana, ila hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Tukupe nini tena zaidi ya wewe kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili taarifa zote tunazokuwekea hapo wewe uweze kufaidika nazo kwa ajili ya kuweza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea tu kuifuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.